Sikusudii kuyarejea hayo isipokuwa kwa mifano. Ndugu zangu wana Mbeya, kazi inayofanyika ni kubwa, na asitokee mtu akaibeza ukakubaliana naye. Asitokee mtu akasema hakuna kitu na wewe ukakubaliana naye, kwa sababu akikwambia hakuna kitu, wakati mwenye macho haambiwi tazama. Mambo yamefanyika mengi kwenye eneo la elimu. Ndugu zangu wana Mbeya, tunataka maendeleo, si ndio mlisema mnataka maendeleo? Watu wa maneno wasogezeni huko mbali, kama tulivyowasogeza nje, tuwasogeze mbali ya Mbeya mjini. Tuna kiongozi ambaye ndio kioo chenu.
Na tunathamini na tunaahidi mbele ya umma thamani na zawadi aliyotupa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi wana Mbeya na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kamwe hatutaweza kuichezea, kamwe hatutaweza kuitupa, kamwe hatutaruhusu mtu yoyote aweze kuibagaza na kuishughulikia zawadi yetu.
Acha ubunge tu, huyu ndio spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anaongoza wabunge zaidi ya 400. Ndio maana Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa, umeona zimetangazwa mahela mengi hapa, tumeona mkuu wa mkoa amesema za miradi mbalimbali, amekuwa akimpa Dr. Tulia mabii mabii na mabii.
Kwenye sekta ya afya, hospitali ya Igawilo zaidi ya bilioni 2.7 zimeletwa kwenye kipindi hiki cha Dr. Tulia. Lakini pia sambamba na hilo, ziko zahanati mbalimbali zimejengwa zaidi ya milioni 300, vituo vya afya vimejengwa, shule zimejengwa, lakini kizuri zaidi, barabara njia nne imepatikana kipindi hiki cha Dr. Tulia Ackson. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia.
Hii ni heshima kwetu wana Mbeya, lakini ni heshima kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa pamoja wabunge wote wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Spika wetu, Mheshimiwa Rais wetu wa mabunge duniani, tunakupongeza sana, tunakupenda sana, tutakutetea sana, tutakulinda kwa wivu mkubwa. Mbeya oye! Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.
Ujumbe wangu katika ilani yako na hii declaration ya Angola ya 147 katika neno strong institution, nitalisema tu kwa uchache kwamba haujaaminiwa na Tanzania, umeaminiwa na dunia katika kuhakikisha unakwenda kuijenga institution iliyo imara ya Umoja wa Mabunge Duniani. Kila Mtanzania aliye na dini, asiye na dini, aliye na chama, asiye na chama, tuna jukumu moja la kumwombea Dr. Tulia Ackson ili aweze kuhakikisha huo msimamo wa kutoka Angola unakwenda kutimia.